Anyway, wacha ni address kidogo, naona silence yangu inawabother sana. Because you don't understand. Wacha tu niwapatie wisdom kidogo kwamba mambo ya politics haitaki uweke kwa roho. Politics ni kitu yenye unafikiria kwa kichwa yako, unaangalia mahali makosa iko, ukiona uwezi, you don't have the power to do anything about it, unanyamaza, unaomba Mungu, unafanya ile kitu unafaa kufanya. Hii mambo ya kuenda kwa street, sijui kuandamana, kuenda sijui kupigana na polisi, kufanya nini, hiyo vitu yote mi siwezi kuja kufanya. If that's what you are expecting from me, I'm sorry, because I understand many things that maybe majority of you don't understand. Najua vitu mingi yenye nyinyi hamjui. Niko na wisdom mingi kuwashinda. Kama ni makosa mlifanya kuchagua hii serikali yenye iko, mlifanya 2022 na kujitoa kwa hiyo makosa, mko na chance ingine 2027 kama hakutabadilishwa kitu. Wakenya ni wote kwa jumla, wenye wako kwa serikali na wenye hawayuko serikali, wote ni Wakenya, na mimi ni Mkenya. Economy iko mbaya kwa kila mtu, kwenu, kwangu, kwa matajiri, kwa maskini, kwa wenye wako kwa serikali, kwenye hawayuko serikali, iko in general. That's one thing you should know. The only thing yenye iko hapa sahi, hatuwezi kukua sisi wote wenda wazimu tuingie street tupigane. Kuna wenye wako na akili kidogo wanasema kwa sababu tulichagua hii serikali ni tuvumilie paka tufike mwisho. Juu mimi naona nyinyi wenye mnaandamana, ni nini yenye mmeachieve zaidi ya kuwekwa cell na kusumbua familia zenu? Kwa sababu saa ile tutaenda kuandamana, tutaenda tukiwa wengi. Saa ya kuwekwa cell ni mtu mmoja mmoja anachukuliwa, kwa sababu hamtashinda hii vita. Hii vita ni ngumu. Mimi nimeshaona, nilisoma game ya Kenya zamani. Kama maandamano inasaidiaga mtu, ule mtu angawi saidika sana kwa hii nchi ni Honorable Raila Amolo Odinga. Yeye ndiye ameishi kuandamana. Lakini kama yeye mwenyewe ameingia kwa hii serikali, wewe kijana mdogo mwenye hata kinyesi yako bado haijafika Ruai, una expect nini? Kama ni makosa ilifanyika kuchagua hii serikali, nyinyi wenyewe ndio mlichagua. Hakuna siku yenye mimi kama Bugani nilikuja nikashikia mtu bunduki kwa kichwa nikamwambia tuende uchague hii. As a matter of fact, mimi hata sijui kama nililazimisha mtu ama nilikampenia anyone. I did not campaign for anyone. Nyinyi wenyewe ndio mlichagulia rais mwenye yuko saa hii, na kama mko na maneno na yeye, mujaribu labda style nyingine, lakini si violence. Kwa violence hamtashinda. Mtafute njia nyingine mbadala, mtumie labda akili, muende kotini, wapi wapi, lakini ikishindikana yote tisa, muombe tu Mwenyezi Mungu awape uvumilivu, tukutane 2027. Lakini mimi kuingia kwa vita yenye najua sita manage, mimi kama Buga, I will never start something I don't know how to finish. I will never in my life. I have that wisdom. Siwezi anza vita yenye sijui nitamaliza saa ngapi. Hii shilingi yangu 7 ndo mnataka niingize kwa vita? Ah, hapana bana. Niko na watoto bana. Niko na watoto wananitegemea. Niko na watu wenye wananitegemea kwa familia. Mimi siwezi ingiza hii shilingi yangu 7. Yenye sijalea hata watoto wangu wafika hata miaka 20, nichukue tena nianze kupigania naye na serikali. Tutumie ubonge bwana. Mimi nitangoja 2027, kama niko na maneno ya kusema nitafanya huko kwa ballot. Na pia mimi nitakuwa nimekuja kuomba kiti yangu ya ubunge hapo kwa ballot. So kwa saa hii wachana na mimi, mimi nafanya shughuli zangu, haiwahusu kitu yoyote, niongee mitandaoni, nisiongee, bora watoto wangu wasipate tabu, watu wenye wananitegemea wasipate tabu na wasikose ile vitu wanahitaji kukosa. Hiyo ndio ile kitu ya muhimu. Hiyo vitu ingine yote ni porojo na vitina ya siasa. Na kwa sasa mimi siko interested kwa industry yenu ya muziki, nimewacha. Umeona? Mliona ni kama nina invade mali yenu, nikawawachia. Sasa hii nimeamua kufuata Mwenyezi Mungu na zile kazi zenye najua kufanya vizuri na kulinda watoto wangu, wasomeshe wawe watoto wenye wa akili kidogo, wasikuje hawa watoto wenye hawana nidhamu ya wanataka kubwekea bwekea kila mtu. Wawe ni watu ambao wako na mwelekeo kwa maisha.
So kama hiyo itakukasirisha sana, we kasirika tu. Hiyo ndio stand yangu kama Buga. Kata hiyo kitu mzee, waone tuko serious. Miaka 650 halo.